Daddy, are you getting me?
Yes. Yes, clear.
Yeah, I just wanted to tell you that I am now back with Simba Sports Club.
Wow. Sure.
Yes, sure, Daddy.
Okay. Good news.
Yes, Daddy.
Mm. Oh, what a joy.
Amen. Amen.
Okay. With effect from when?
From today.
Oh.
Okay, so I will call you after some time, maybe in the evenings.
And
I'm just finishing up with the photo shoot and the interview, so I'll call you later.
But the oh, it's signed.
Yes, everything is done.
Wow. Good luck, Shani.
Thank you so much. I'll talk to you later in the evenings.
Yes.
All right, Dad.
Yes.
Bye.
Oh, glory be to God.
Amen. Amen.
Good day for now.
All right, Daddy. Bye bye. You have a good day too.
Thank you.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Maira TV, jina langu ni Tumaini Sekadodo. Karibu tena kwenye ukurasa wetu wa michezo. Ni habari kubwa inayotikisa soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Clatous Chama maarufu kama Triple C amerejea rasmi Simba Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata update zetu zote kutoka hapa Maira Online TV. Kiungo wa kimataifa wa Zambia Clatous Chama maarufu kama Triple C amerejea rasmi katika klabu ya Simba Sports Club baada ya kukaa nje ya wekundu wa Msimbazi kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 6. Simba Sports Club ilithibitisha kurejea kwa nyota huyo wa kiungo kupitia ukurasa zake za mitandao ya kijamii ikieleza wazi kuwa hakuna kama nyumbani na nyumbani kwa Clatous Chama ni Simba. Baada ya kurejea, Chama tayari amejumuishwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club kinachosafiri kwenda Tunisia kuelekea kwenye mchezo mgumu wa ligi ya mabingwa ya Afrika CAF Champions League dhidi ya Esperance de Tunis. Chama anayefahamika pia kwa jina la Mwamba wa Lusaka alitumia mwaka mmoja kucheza na wapinzani wa jadi wa Simba Young Africans, kisha miezi 6 akiwa na Singida Big Stars kabla ya kuamua kurejea tena nyumbani kwa mara ya tatu. Nyota huyo ni kipenzi kikubwa cha mashabiki wa soka nchini Tanzania tangu alipowasili kwa mara ya kwanza mwezi Julai 2018 aliposajiliwa na Simba Sports Club na kujiwekea historia ya kipekee ndani ya klabu hiyo. Katika awamu yake ya kwanza, Clatous Chama aliitumikia Simba kwa kipindi cha miaka 5 na nusu akithibitisha thamani yake na kupata hadhi ya mchezaji wa kihistoria ndani ya klabu ya Simba. Hivyo ndivyo Clatous Chama anavyorejea tena Simba Sports Club kwa mara ya tatu, kurejea ambako kumeamsha matumaini mapya kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, hasa kuelekea mashindano ya CAF Champions League. Mashabiki wengi wanaamini uzoefu na ubora wa maono ya Chama yataongeza nguvu kubwa katika safu ya kiungo ya Simba Sports Club. Endelea kufuatilia Maira Online TV kwa habari zote za michezo. Usisahau kufollow, kulike, kushare na kusubscribe ili upate taarifa muhimu. Mimi ni Tumaini Sekadodo, asante kwa kutazama.